Wewe tena.
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi yeah. Nihurumie. Nani anihurumie? Oh, nihurumie. Nani anihurumie? Oh.
Sasa unanisikia Kimungu?
Ndio bosi.
Sasa hapa dukani majukumu yote yatakuwa yako chini yako.
Hamna shida.
Tumeelewana?
Hamna shida bosi. Hamna shida, hamna shida.
Umenielewa? Nataka kazi ziende vizuri, lakini usije ukarudia upumbavu kama aliofanya mwenzako.
Hamna shida bosi.
Tunaelewana vizuri?
Hamna shida bosi. Usiwe na shaka.
Simamia ofisi yangu vizuri.
Sawa. Hamna shida bosi.
Na tena mpigie mahesabu yule mpumbavu ili pesa yake anayonidai ifidie deni, asipewe hata shilingi 10. Tumeelewana?
Hamna shida. Hamna shida bosi.
Sawa, mimi natoka.
Baby, hey. Yaani leo nitakupa mambo, nitakupa vitu. Hivi unajua ile staili popo kanyambingu na ninginia juu ya bati huko. Hey, mi 45 bwana, sichekelei maovu. Yaani nipe nikupe.
Hiyo popo kanyambingu ndo staili gani? Mbona mimi sijui? Sijawahi kuipewa.
Hey, yaani mimi namba chafu, ulipo nipo. Unachotaka na mimi nataka hivyo hivyo yani.
Mashallah.
Una nini? Hey, halo.
Halo.
Naambie shoga yangu, mimi niko baa.
Haya, na funguo umeweka wapi?
Funguo nimeondoka nayo.
Hivi unajua una matatizo. Unaondokaje na funguo wakati unajua mimi nitarudi? Hivi Ramsa, una akili kweli wewe? Kabisa unaondoka unaenda baa, yaani unajali kwenda baa kuliko kumjali mtoto wako. Mtoto unamfungia ndani, unaenda kwenye mambo yako. Mtoto huna hata habari naye kabisa.
Wewe na nini? Si nimempa kalamu alale.
Mimi naona wewe uko sawa. Sawa, mimi naomba tu nipate hizo funguo maana nimechoka afu nimetoka zangu huko hapa nilipo nanuka janaba pwi.
Wewe panda pikipiki, chukua pikipiki hapo baby, si utakuja kulipa?
Sikia, mwambie hadi nitalipa. Mwambie nitalipa mimi.
Haya, panda pikipiki chapo hapo, unakuja kulipiwa na.
Unanichekesha kweli. Kwa mimi nitoe miguu yangu hapa nikufuate huko kisa nifuate funguo. Mimi muda wa kufuata funguo sina. Kwanza hapa nilipo nanuka janaba kibao. Fanya ufanyavyo, funguo niletee funguo hapa sasa hivi.
Basi sawa, subiri nimtume boda hapo akuletee.
Ndio hivyo, kama unamtuma boda mtume aniletee hizo funguo. Mimi muda huo kuja huko sina. Fanya haraka.
Mambo mengine haya bwana.
Hamna kuondoka hapa. Hakuna kuondoka.
Bibi, naondokaje? Umelipia bia zote hapa, yani hapa ni hivi tu.
Na ukiondoka nitakosa popo kanyambingu. Kuna kuondoka.
Hapa lete hela nimtume bodaboda apeleke funguo.
Haya, haina shida.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie,
Kaka mama. Mama anakuhitaji sana, na sio mimi peke yangu siwezi.
Ah, hebu nyamaza kulia basi. Nyamaza kwanza, nyamaza, nyamaza.
Tatizo mama. Kaka mama kila nachompa nakitapika. Nguvu alikokuwa nao mama haipo tena. Kaka mama azidi kudhoofika. Sina hata mia ndani kaka. Maisha yenyewe kugagagaga. Kaka, lakini mjini mambo si rahisi tofauti na kijijini. Au unapenda mama katika hali hivi? Unajua jinsi ulivyomwacha mama na sasa hivi ni tofauti. Umevaa usika wa baba afu kutuhudumia unashindwa. Ina maana umekwenda mjini kwa ajili ya kula starehe na sasa kuikumbuka familia yako, si ndio?
Unavyoongea hivyo unakosea.
Hivi kaka una uchungu hata kidogo wewe? Toka uondoke ukumbuka kurudi huko nyuma. Unajua mangapi nayapitia?
Unakosea. Wewe unafikiri nani ambaye hapakumbuki nyumbani kwao? Au nani ambaye ana uchungu na wazazi wake? Mimi nakumbuka kila kitu, hakuna kitu chochote ambacho mimi nimesahau.
Natamani nipate muda niongee na Maulana, haya ninayopitia
Kwani mwanangu vipi?
Ndugu yangu wewe acha tu.
kila siku, iweje niwe mimi, yananikuta mazito.
Mimi hata sielewi sasa hivi nafanyaje. Kwa sababu nimepigiwa simu nyumbani, bibi mkubwa anaumwa. Na dogo anasema hawana hata chochote ambacho kinaweza kikafanya kabulia bibi mkubwa dawa.
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi,
Kwa hiyo sielewi ndugu yangu, sielewi nafanyaje.
Pole sana wangu.
mimi
Basi wahi nyumbani, mambo mengine ya kazi hapa tutaendelea nayo.
Kweli niache niende, lakini utanisaidia basi kuniombea kwa bosi basi hivi hivi we hivi
nihurumie.
utavihifadhi basi ndugu yangu.
Sasa.
Sawa, mimi ngoja nikukimbie bwana.
Kazini nako mke wa bosi anataka tuwe wapenzi,
Wewe vipi babu?
nami sijui, sidhani
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Brother, hebu tusalimiane kwanza.
kama nitatoboa sehemu.
Hayo yote yalikuwa na tusalimiane kwanza ndio mengine yafuate. Brother, mimi nimekuja. Nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano nipigiwe mahesabu kwa siku zote ambazo nimefanya kazi ili hicho kilichopatikana nikipate, kwa sababu nina matatizo sana ndugu yangu.
Wewe bwana nisikilize bwana. Bosi kaacha maagizo hapa. Pesa zako ulizofanya kazi zitakatwa kwenye pesa ulizoiba. Sasa wewe umekuja kufanya nini hapa? Hebu ondoka zako basi.
Kaka, mimi tena nimeiba? Mimi sijaiba chochote. Haya, mimi naona nasingiziwa tu. Alafu ndugu yangu, wewe sio kunifanyia hivyo. Mimi na wewe sio kuishi hivyo. Wewe itakiwa unisupport mimi. Isitoshe mamangu ni mgonjwa. Nategemea hicho kiasi nipate nikamtibu.
Sasa swala la mama yako mimi linanusu nini? Mimi Mungu kwa matamponya. Wewe sikiliza bana. Wewe sepa bana. Alafu si ulizike tu baba kwamba riziki hamna sasa hivi hapa ya kwako. Nenda baba. Bye. Nenda basi unatia nuksi hapa.
Sawa. Mimi naamini Mungu atanipa.
Naondoka na Mungu wako. Mimi niache na duka. Salimia Mungu eh. Bye. Hilo. Ndio tunashukuru Mungu tumepata riziki hapa. Kaka hapo kwenye mafeni mimi.
Natamani nipate muda niongee na Maulana, haya ninayopitia kila siku, iweje niwe mimi, yananikuta mazito.
Kimungu, nimesahau funguo yangu, sijui umeiona. Oh, sisi hapa.
Lakini madam alikuja Magubika hapa.
Magubika amefuata nini?
Yeye alichodai amesema kwamba amekuja hapa ili apewe pesa zake. Yaani tumpigie hesabu hela zake zote. Apewe, eti mama yake auma, sijui nyumbani kwao au hospitali. Nikamfukuzia mbali. Tena yule arudi tena.
Kwa nini umemfanyia hivyo mwenzio?
Lakini madam, mimi nimefuata utaratibu kama bosi alivyosema. Mimi siwezi kufanya kazi nje ya kanuni zenu.
Hata kama Kimungu mwenzako amekuambia kwamba anaguliwa na wazazi wake, ungejaribu hata kidogo tu kumsikiliza.
Mbona kama sikuelewi? Kwani kosa langu mimi liko wapi hapo? Mimi nilifanya kama vile taratibu za kazi zinavyotaka. Halafu ngoja nikwambie, watu wanasema kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Lakini yule bwana kazi nyokota nyokota ndio akili zake vile zilivyo. Zimenyokota nyokota, angeiba yule.
Ina maana unataka usemeje?
Mwizi.
Ina maana hata mimi pia naweza kuwa mwizi?
Weza kwa kumepeleka saluni. Hizo si zimeshuka na mashine hizo.
Hebu tuachane na hayo. Hajaacha hata mawasiliano yake labda.
Ah we. Alikata sekunde. Mimi nimefukuza. Alafu madam, ngoja nikwambie. Mimi nimefanya kama vile bosi alivyoacha maagizo hapa. Sasa mimi unadhani mimi ningefanya nini?
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye
Lakini madam, mbona kama una mawazo sana?
Hamna.
vishawishi kila siku.
Ninaanza labda mama yake ni mgonjwa, alafu hana hata kazi ya kufanya. Atakuwa anapata shida kwa kweli.
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, yeah. Nihurumie, nani anihurumie?
We mama Yoyo, we nisikilize mimi, nisikilize mimi. We mwenzako mimi na kichupa kamejaa. Hapana, ile si ng'ombe yangu tu ile, mimi naambia naondoka. Najua mama Yoyo we nanipa raha jamani. Jana nanipa. Tena nanipa. Nakuja na leo. Sasa hivi ile naondoka sasa hivi mimi natumia hapa mbinu yoyote naondoka. Mama Yoyo. Na utaua. Anaondoka. Sawa. Sawa. Sawa mama. Sasa hivi mimi naenda mwambia yeye naondoka. Mimi najua mimi nitasemaje. Wewe jiandae na kuja hapa haraka haraka. Dakika 5 mama Yoyo, kichupa tapasuka huku. Mama Yoyo. Haya. Asante mke yangu. Oh. Haya, sawa. Sawa, basi ngoja mimi naenda malizia.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Magubika. Alo, unajua siku ya bahati ni bahati.
Nihurumie.
We na bahati haki ya Mungu wala sijapata ona. Unaona hii simu nilikuwa narudi naongea nayo. Sasa huu ni mtuku. Huu mtuku napiga simu, unaona? Yeye nataka wewe anaenda fanya kazi. Tena nataka sasa hivi wewe naenda anafanya kazi.
Muda huu?
Magubika, hii ni masuala ya kazi, hii ni bahati. Usichezee bahati. Wewe nenda pale kwa mtuku, mimi naongea naye. Tena ndugu yangu, maisha ni magumu. Wewe napata pale kasi yoyote, kasi ya ulinzi. Mbona kasi ya ulinzi na hela? Nenda pale, naenda nafanya kazi. Huu mtuku tena kama bahati napiga hapa naulizia. Alo, ile ndugu yako sipo? Ndiye yeye ipo siku hizi naacha kazi ipo nyumbani. Sio basi mwambie aje nakuja sasa hivi. Haya, nenda sasa.
Basi sawa. Sawa, hilo limeisha, hamna shida.
Alafu Magubika, hebu ngoja kwanza. We mbona ile mke ya bosi wewe nakaa na ulizia ulizia?
Ile Masai umeanza vizuri kabisa. Lakini huko kwenye umaliziaji huu, mimi naamini kabisa utakuwa mzuri.
Mimi tena. Mimi naulizia kwa wema rafiki yangu. Mbona nakuwa hakuna shida? Alafu ile mke.
Hakuna shida, ngoja kwanza Masai. Hivyo unajua yule mwanamke kanifanyia nini? Unajua kama yule ndo chanzo cha mimi kuachishwa kazi pale? Yule mwanamke ndo kaika figisu figisu, mwanamke ni shetani, jini. Oh, Masai wewe hujui kitu.
We Magubika. We nasema kweli. Mbona yeye naongea naonekana mtu naumia moyoni kwamba Magubika, mimi naeleza Magubika na matatizo nyumbani anakosa na kazi. Yeye nasema ila hebu wewe fanya, hebu ongea naye yule madam. We kazi napata tena.
Wewe hujui kitu Masai. Masai yule mwanamke ni mnafiki. Mnafiki. Yule ana kitu chake ambacho anakihitaji. Wewe Masai hujui kitu, na mimi naamini siku ukisema nikae au nikisema mimi nikae nikueleze. Masai wewe, yani hata sijui itakuwaje. Wewe mwenyewe utaona kama mimi ninachokiongea Huenda labda sina chuki na yule mwanamke.
Basi sasa we hayo mambo achana nayo. We sasa we fanya kitu moja, we nenda kwa mtu. Asije akaongea maneno mengi ikaweka nuksi. Tukakosa na kasi. Nenda kwa mtuku pale, we naongea naye, mimi napiga simu sasa hivi hapa. We naondoka, mimi napiga simu.
Kwa hiyo si ni pale pale ofisini kwake au ni nyumbani kwake sasa?
Nenda ofisini, usiende nyumbani, nenda ofisini.
Natamani nipate muda niongee na Mola.
Mimi naongea naye sasa. We nenda, mimi naongea. Tena sasa hivi unatoka, mimi napigia tena na simu.
Basi ongea naye kabisa.
Haina shida, we nenda.
Kila siku iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, nihurumie.
Uko makini?
Na mali yangu. Baby.
Yes, my love.
Mimi hata sijafurahishwa na kitendo anachofanya Magubika kazini.
Una maana gani?
Cha kwanza amekuwa mjeuri sana sana sana. Yaani Magubika amekuwa ni mtu mwenye tabia tofauti. Dharau ni nyingi sana kuliko vitendo vya kazi. Nimepiga mahesabu, kuna shoti ya pesa imeingia.
Unasemaje?
Hey. Yaani mpaka mimi mwenyewe siamini kama Magubika anaweza kufanya mambo kama haya.
Unamaanisha nini?
Yeah, namaanisha nilichokisema.
Sasa huko alipofikia ni kubaya. Haki ya Mungu vile nakuhakikishia nitamfunga yule. Katika kitu ambacho nisichokitaka katika maisha yangu, mtu ni kuchezea mali zangu.
Kabla ya kwenda kwenye hayo yote, nakushauri mimi, bora tu ungemfukuza kazi.
Nani anihurumie?
Sawa, nitajua ninafanya nini juu yake.
Mimi sioni sababu ya yeye kuendelea kubaki kazini, lakini yani ni kwa manufaa yako. So kama sipendi awe kazini, ila mimi nakushauri tu.
Yeye alichodai amesema kwamba amekuja hapa ili apewe pesa zake, yaani tumpigie hesabu eti hela zake zote apewe, eti mamake auma sijui nyumbani kwao au hospitali. Nikafukuzia mbali tena yule arudi tena.
Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, nihurumie. Nani anihurumie? Oh.
Kwa nini nilitumia njia ile?
Nani anihurumie?
Nilishindwa nini kuwa na subira?
Oh.
Mume wangu haonekani kama atamrudisha Magubika kazini siku za karibuni. Sasa nitafanyaje? Namisi uwepo wake.
Natamani nipate muda niongee na Maulana, haya ninayopitia kila siku, iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, nihurumie. Nani anihurumie? Oh.
Tazama, mi ndo baba pekee, kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.